Compact kabisa, lakini mguso wa mwisho kabisa unapoteza alama zote tatu.
Kitu ya kwanza ni somehow frustrating kwa sababu ukiangalia katika mechi yenyewe, katika kipindi cha kwanza tulikuwa na nafasi mingi sana za kufunga, nafasi mingi, nafasi kama tatu hivi, na nadhani mimi husemaga football match ni a game of chances. Ukitake chances zako then unamiliki mchezo. Tactically for the better part of the game tumekuwa vizuri sana, vizuri sana, but again now when you have some of the young players, niliwaambia hii mechi it's more mental than even tactical. Tukawapatia solution on how to go about it mental, tactically, but again unaangalia dakika za mwisho, lapse of concentration, no communication. I think that's where maturity comes in, na nadhania ni kitu tutaendelea kuhimiza vijana then, kwa sababu kutoka last year I think hii ni mechi yao ya kwanza wametushinda, so congratulations to them. Wamepata alama zao tatu. Sasa ni turudi tena again in the 40, in the next 48 hours. Again we have a very tough match. Then kitu ya kwanza tuangalie vile vijana kidogo walikuwa navuta muscle pull, tuone nini itakuwa kama watakuwa wamerecover before mechi ijayo.
Na coach, katika eneo la kati ulifanya changes wakati mechi ilikuwa bila bila, lakini tena ulimtoa, ulimleta Douglas Mokaya na Isaac Omweri, kisha ukazidi ukamtoa. Pengine kuna kitu ambacho ulikihitaja kukukupa?
Kitu ya kwanza tukimpeleka hapo alikuwa na instruction very simple, na instruction zake zilikuwa he's a good ball player, he's a good ball player, but unaangalia kila time akipata mpira anaupoteza, akipata mpira anaupoteza, then atuweka katika pressure ambayo hatukuwa tuna expect, kwa sababu kitu ya kwanza tulikuwa tunataka kufanya ni second half na ama zile dakika zilikuwa zimebaki 15, ilikuwa ni kitu ya kwanza tumiliki mpira, then tujaribu kutengeneza chances na kumiliki. Lakini sasa kama umepelekwa ukamiliki mpira then kila wale unaachilia, then lazima aelewe ni kipindi cha pili, eh? Hapa hakuna Shabana nyingine tutapatana nao, tutapata msimu nyingine. So ukipatwa nafasi lazima ukuwe ready, na nafasi hata dakika 10, dakika 5, kila mchezaji lazima ajionyeshe kwamba anaweza. Juu ukiangalia kama hapa fullback tu jana mdogo Boyo na ameingia na akacheza vizuri, so ni issue ya kila mchezaji lazima kuwe tayari kwa mechi.
Na baada ya hapa, kituo kinachofuata ni dhidi ya Gor Mahia, mechi ambayo unapenda sana coach, itakuwa ni mchezo wa aina gani?
Kitu ya kwanza niangalie extent ya majeraha kwa sababu umeangalia wachezaji karibu watatu wanne wametoka na pull ya hamstring, then kutoka hapo naweza jua vile nitaipanga, lakini itakuwa ni mechi nzuri.
Coach, goli la dakika ya jioni na ni goli lenu la kwanza dhidi ya Mathare. Ulisema kuwa umecheza vizuri dhidi ya timu.